Hadi sasa kwenye kipindi cha iCOR au katika mchakato wa kulifanya kanisa kuwa kanisa la makimbilio, umejifunza nini? Nipate response chache. Je, umejifunza nini hadi sasa tangu ile tulipoanza na jana? Na jana tulizungumza mambo kadhaa, wewe umetoka na nini? Maybe nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Wangapi walikuja leo kwa mara ya kwanza? Leo ni mara ya kwanza? Are you sure? Jana hamkuwepo? Jana si mlikuwepo nyie? Hivi sio nyie ambao mlikuwepo? Mliingia saa ngapi nyie? Saa 12. Yaani jamaa analenga kabisa, nikimwambia 12 atajua kwamba kweli ni mgeni. Sasa hata kama ni mgeni unapaswa kujua yaliyoendelea. Katika kipindi hiki ambacho nilikuwa nasimamaga hapa, wewe umetoka na nini au una concept gani umeipata, umepata kitu gani hadi sasa? Nione mikono ya watu wachache watakaotuambia. Yes, Paul. Yeah, karibu.
Jambo la kwanza ambalo nimeweza kulipata vizuri ni kwamba tunapojifunza kurudi ama kurejea katika misingi, ni lazima tutambue ya kwamba kanisa la Mungu linatakiwa kuwa makimbilio ya watu wote, kujikita katika kutengeneza na kurekebisha mambo ambayo huenda yako kanisani ambayo yatawafanya watu watoke na kufanya mambo ambayo yatafanya watu waendelee kubaki kanisani, lakini zaidi kuwavuta wengine ili kusudi waje ndani waweze kukutana na Kristo. Na nakumbuka pia tulijaribu kupitia zile tabia ambazo zinaweza zikafanya watu wengine waone kanisa sio sehemu sahihi ama sio makimbilio. Tabia mojawapo ni ile ya kipolisi polisi, nyingine ni ile kupoa, kanisa unakuta limepoa tu hakuna kinachoendelea. Nyingine ni ile kanisa la mjadala sana na nini. Kwa hiyo jambo ambalo limeondoka nalo ni kwamba ni lazima turejee kama ambavyo tulisoma kile kitabu cha Matendo sura ya 2 fungu la 42 kwamba walidumu katika mafundisho, kumega mkate katika ushirika na mambo kama hayo. Asante sana.
Okay. Jamani, semeni amina kwa ajili ya huyu mtu wa Mungu. Ya, amesema kama vile amefanya summary ya yale ambayo tumejifunza. Sijui kama una hata wewe, sijui kama umewahi kuobserve kwamba hivi karibuni kuna ile appetite. Hivi appetite ni nini? Ile hamu, ile hamasa ya vijana kuja kanisani imepungua. Actually sio vijana tu, hata washiriki. Unajua kuna ile watu wanahamasika. Yaani wanaona sababu ya kuwepo wapi jamani? Kanisani. Hivi karibuni unagundua kama vile watu wamechoka kuliko kawaida. Kuna enzi hapo nyuma, yani ukimiss ibada umemiss kitu kikubwa. Jamani, ni kweli au sio kweli? Lakini hivi karibuni unaona kama vitu ni vya kawaida tu, vitu ni vya kawaida tu, na mara nyingi unakumbuka ninyi vijana wakati fulani unakuta kwamba tu mnakaa tu kule backbench na nini. Wakati fulani kanisa inatulazimisha, jamani semeni amina. Halo, si ni kweli? Lakini semeni nini? Amen. Yaani mpaka hata nguvu ya kusema amina ilishaisha. No appetite. Jamani, wangapi wanasema jamani hili linafaa? Mtu anasema, yani anakuangalia tu hivi. Wangapi kwamba tunaenda? Hakuna. Tufungue Biblia.
Basi tusimame. Hafanyi nini? Hasimami. Tupige magoti. Si unakumbuka kuna wengine hawapigagi nini? Hata saa ya kutoka nje ikifika, jamani sasa tutawanyike. Hana mpango wa kutawanyika. Yaani yuko opposite, hana appetite yoyote. Yaani mambo ya ibada kwa Mungu wake hayaendeshwi na motisha kutoka ndani, ila tu inaendeshwa na kile kinachoitwa rules and regulation. Yaani kuna lazima wasimame, lazima wimbo namba 12. Jamani tuko pamoja eh? Lazima fungu nini? Fungu kuu isome, lazima sadaka. Yaani imefika kiasi cha kwamba yani sadaka kama benchi liko kule na sanduku liko hapo, nasema hebu msogezee hiyo bahasha yangu pia uingize huko. Hana hata nguvu ya kusimama. Sasa ndio inakuja sasa, na hiyo ndio imetuleteleza kiasi cha kwamba mchana sasa kama tunarudi kanisani. Si unakumbuka ile tulisema kanisa linauawa na tabia za ndani? Si unakumbuka eh? Jamani tabia za wapi? Sasa itokee kanisa niwe limeangukia kwenye ile kundi la waliofanya nini? Ile tabia ya walio kanisa lililopoa. Mnafika sasa hapo kanisani mchana. Na hivi karibuni kinachoonekana kuvutia zaidi ni story badala ya Biblia. Yaani habari, information ndio inayovutia kuliko habari ya nini jamani? Ya Biblia. Sasa swali inakuja, kwa nini tumefikia mahali hapo? Mwendelezo wa mambo hayo ambayo tuliyaona ni ya kawaida, ni human behavior, ndiyo yaliyoleteleza hali ya watu kuliacha nini? Kanisa. Kwa sababu appetite ikishakata, sababu unaanza kukosa sababu ya kuja kanisani. Ukianza kukosa sababu, halo jamani, kitu gani? Sababu, unaacha kabisa. Kwa hiyo ukitokea siku ya Sabato wala haileti tofauti. Wangapi wana lesoni? Niulize hapa sasa. Mchungaji, tunaulizana tena hapa. Actually wale waliovaa wote scarf lazima wawe nayo, hata kama hawana wataazima. Sasa siku hizi unagundua kitu, msukumo wa kununua lesoni. Yaani tangu robo inapofanya nini? Inapoanza mpaka inapoisha. Jamani, leteni fedha kwa ajili ya robo ijayo. Lakini at the end of the day unakuta kwamba ni 20% tu ndio wanaochukuaga lesoni. Wengine wote yani hata hawaoni shida. Ni kana kwamba tulishaahirisha kwenda. Mtu mmoja akasema kwamba sababu zinazotufanya tuwepo kanisani zimekuwa chache kuliko zile zinazotuondoa. Yaani vinavyotushikashika hapa kanisani ili tuwepo hapa ni vichache kuliko vinavyotuvutia tutoke nje. Sasa kanisa ndio likaja sasa na wazo hilo la iCOR, Intergenerational, Intersocial, Intercultural Church of Refuge, kanisa la makimbilio kwa watu wote. Issue si kuwaleta watu, issue ni kuwatunza watu kanisani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio habari kubwa kabisa inayolitesa hili kanisa. Na sasa tumekuja katika congress hii ili tuone kwamba kanisa lako likoje, na niwatie moyo vijana mliokuja, hamjakosea. Hamjakosea. Changes kwenye community yoyote, fuatilia historia hata ya wale nchi mbalimbali hata zilizofanya mapinduzi ya kisiasa, zilikuwa zinaanzaga na movement ya watu, mtu ngapi jamani? Mtu mmoja tu. Yaani mtu mmoja tu akifiatuka kutoka hapa akaona hali ya kanisa lake, anaweza akawa ni sababu ya mapinduzi ya kiroho kanisani kwake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kabisa kabisa kabisa. Sasa leo kabla hatujaendelea, jana tulisema kwamba kitabu cha Mathayo 28 fungu la 19, basi fanyeni nini? Basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kwa nini? Kuwa wanafunzi, watu wa mataifa yote kuwa nini? Tukasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 na aya ya 9. Tukakutana na kwamba Yesu aliwanunua watu wa kila nini? Kwa damu yake. Watu wa kila nini? Hebu tuhesabu yale mambo yale ya jana. Moja, watu wa kila nini? Yes, watu wa kila lugha.
Aha. Kabila na mataifa. Si mnakumbuka hiyo kitu eh? Tulisema damu ya Yesu ilikuwa yani damu ya Yesu inatosha. Inatosha kwa kila lugha, kila kabila, aha, kila jamaa na mataifa mangapi? Yote. Vijana ambao kanisa liko mikononi mwetu kwa sasa na kanisa litakuwa mikononi mwetu kwa siku zijazo, naomba tuachaneni na habari ya kuya centralize makanisa kana kwamba ni kanisa la kwenu tu, la ukoo wenu, la kabila lenu tu. Haujawahi kutana na baadhi ya makanisa wanasema kwamba sisi hapa tu ni Wapare. Halo, ni namna gani? Ni Wapare. Karibuni kumekuwa na vitu vya ajabu sana. Nasema kwamba asipochaguliwa mzee kutoka kwenye kabila fulani, mambo ya kanisa yafanye nini? Jamani, haya mambo yapo au hayapo? Lakini asipochaguliwa mtu fulani, imefika mahali fulani, kwa sababu tu ya uwezo wa fedha wa mtu fulani, yani lazima awe mzee wa kanisa, hafai kuwa shemasi wa kawaida, kwa sababu tutakosa fedha zake. Bwana na atusaidie kanisa liwe makimbilio kwa watu wa mataifa yote. Kwa sababu tu ya hivi vitu ambavyo ukabila na nini na nini, mtu mwingine anakuja akiona tu mnajitenga tenga kwa namna fulani, aidha kiuchumi au kielimu au kwa madaraja ya kinini ya kikabila, unakuta analiacha kanisa kwa sababu anasema ya kwamba hapo si mahali pake. Mahali pake. Ninyi vijana, Bwana na atusaidie pamoja nami, kanisa liwe makimbilio kwa mataifa yote. Mathayo, Ufunuo sura ya 7 na fungu la 9, tukaona tena wale Yesu aliowanunua kwa damu yake, watu wa kila lugha, jamaa, taifa na kabila, hao wote wanatazamiwa kusimama mbele ya kile kiti cha enzi. Mungu hana mpango wa kuacha kabila, hana mpango wa kuacha lugha, hana mpango huo. Wote wanapaswa kuwa pia. Ufunuo sura ya 13 tukasoma ya kwamba yule adui, yule mnyama na sanamu yake anafanya vita dhidi ya, na yeye haachi, dhidi ya watu wa kila lugha, jamaa, kabila na mataifa. Na ndipo Waadventista wa Sabato sasa, kwa kuwa pambano linawahusu watu wote, tunalazimika na tunawajibishwa na neno la Mungu ya kwamba twendeni tukahubiri watu wa kila nini, kila lugha, kabila, jamaa na mataifa mangapi? Mataifa yote. Sasa kutokea kwenye hiyo ground tuende kwenye kitu fulani hapa. The Mission of Jesus, Holistic Discipleship ndio title tulio nayo. Utume wa Yesu, holistic ni nini? Yaani mission ya Yesu ni wanafunzi katika ujumla wake. Discipleship, holistic discipleship ndio kipengele ambayo tunamalizia mada yetu hapa. Ili kanisa liwe makimbilio kwa watu wote na mataifa yote, ni lazima turudi kwenye mission. Jamani, kwenye nini? Kwenye mission ya Yesu. Yesu alifanyeje? Kumbuka Yesu anasema wale wote ulionikabidhi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna aya fulani kwenye Biblia inasema kwamba wale wote ulionikabidhi hajapotea hata ngapi? Hata moja. Yesu hana dalili na hana mpango wa kupoteza hata ngapi? Lakini hivi karibuni katika makanisa yetu unagundua ya kwamba kuna kile kinachoitwaga, inaitwa nini? Takwimu hewa au washiriki hewa? Washiriki hewa. Washiriki hewa au ni kitu gani? Washiriki hewa. Ni washiriki, lakini ni nini? Kwenye kanisa la Mungu. Na Yesu anasema sijampoteza hata ngapi? Hivi unajua hiyo kauli inatisha sana. Sijui kama uliwahi kufikiria. Washiriki lakini nini? Hewa. Kuna kanisa moja mahali fulani, debate yao kubwa ni kwamba tuna washiriki hewa wengi. Jamani, hewa namna gani? Kwa hiyo hayo magoli yanayokuja kutoka huko field na kwingineko, hebu yazingatie idadi ya washiriki tulionao, Kwa sababu sisi tuna hewa wengi. Jamani, hewa ni ngapi? Sasa tuambieni basi, mna hewa kiasi gani? Yaani tuko wepesi mno kutaja walio hewa. Yaani tuna amplify hata kama wangekuwa wachache. Nasema unajua mchungaji, hapa hewa hapa tuna hewa kama 300. Wanaokuja kuja kanisani 50 mchungaji. Kwa hiyo tusite sana. Tunadhani kuwa na hewa wengi ndio kuwa na hewa wengi ndio fashion yani. Yaani ndio mtoko hiyo. Wala haituumi na wala haitutesi. Kwamba inakuwaje mpaka tumetengeneza nini jamani? Hewa hii. Hii hewa inatokana na nini hivi? Hivi Yesu kabisa angekuwa ndio wa kanisa hilo. Hivi hewa inatokana na nini? Holistic discipleship. Yesu ana namna gani? Alitunzaje na mission yake inakuwaje? Imegawanyika katika sehemu kuu nne. Jamani, sehemu kuu ngapi? Sasa zifuatazo ni namna nne ambayo inaitwa holistic mission of Jesus, alafu koma holistic discipleship. Vile Yesu alivyoiweka mission yake kuwafanya watu wawe wanafunzi siku zote. Imegawanyika katika mafungu makuu manne, au mission yake imegawanyika katika maeneo mangapi jamani? Maeneo mangapi? Manne, inayotupatia pointi 10 za kufanyia kazi na kulirejesha kanisa kuwa kanisa la makimbilio. Moja, Yesu mission yake part A inaitwa mahusiano. Jamani, manini? Mahusiano. Waingereza wanaita relationship. Mahusiano. Mahusiano. Hiyo ndio agenda kubwa kwa Yesu kuwafanya kufanya kumaintain wale aliokuwa nao. Mahusiano. Mahusiano. Mahusiano yamegawanyika katika vipengele vitatu kama ifuatavyo. Mahusiano. Na haya mambo yote nitakayokutajia ndio yanatengeneza mambo 10 ambayo yanaletwa kwetu kama mambo ya kufanyia kazi ili kubadilisha ile atmosphere ya kanisa, ile hali ya ndani, ile behavior ya kanisa, zile tabia zile sita tulizoziona jana, inaweza tu kubadilishwa kwa kuimplement au kwa kuyaingiza katika utendaji haya mambo 10. Jamani, mambo ngapi? 10 ambayo yanatokana na mission ya Yesu iliyogawanyika katika mafungu makuu mangapi? Manne. Eneo la kwanza ni mahusiano. Kwenye mahusiano tuna la kwanza inaitwa connecting, kuunganisha. Jamani, kufanya nini? Jamani, kufanya nini? Kuunganisha. Aya ya Biblia utaandika tu hapo kwa sababu tuna muda. Galatia sura ya 3 fungu la 26 na 29. Katika mpango wa kulifanya kanisa kuwa kanisa la makimbilio, tuna kipengele hicho kinachosema kuunganisha. Kanisa linalounganisha. Jamani, kanisa linalofanya nini? Linalounganisha litalifanya kanisa hilo kubadilisha hali ya hewa ya ndani au ile behavior ya ndani. Watu wakiunganishwa, fungu la Matendo inasemaje? Wakiwa wakidumu katika nini? Fundisho la nini? Fundisho la mitume, na katika nini? Katika ushirika, na katika nini? Katika kumega mkate, na mwisho ni katika nini? Sasa kipengele cha pili kinasema wakidumu katika ushirika. Halo? Ushirika. Hakuna ushirika bila connection. Connected. Halo? Jamani, Bwana asifiwe sana. Hakuna namna nyingine. Yaani ukishaligawa kanisa, kanisa haliko connected. No connection. Washiriki hawajaunganishwa. Unajua wakati tunambatiza mtu huwa tunasemaje? Yale vile viapo. Kiapo namba 13. Kiapo namba ngapi? 13. Je, unakubali kuwa mshiriki wa kanisa hili mahalia? Jamani, si mnakumbuka wale mliobatizwa? Je, unakubali kuwa mshiriki wa kanisa hili mahalia ambayo ni sehemu ya kanisa la nini? La ulimwengu. Nini pale kilikuwa kinaonyeshwa? Ni connection kwamba huyu mtu, na utasikia sasa baadaye kwamba wangapi wanasema, washiriki sasa wanaulizwa, wangapi wanasema kwamba huyu awe miongoni mwetu afanye ushirika pamoja Nasi kwanza angalia hivi. Kwanza tunauliza wangapi wanasema kwamba hawa washiriki hawa waumini wabatize? Tunafanyaga nini? Nyosha mikono. Baada ya kubatiza wakitoka kisimani, unasikia kuna kitu kinaitwaga kuwapokea washiriki. Kuwafanya nini? Kuwapokea washiriki. Wangapi wanawapokea hawa nini?
Washiriki.
Hawa washiriki. Tunapopokea utasikiaga nasema wazee wa kanisa na wachungaji na wengine na wengine na waimbaji waje kwa niaba ya kanisa kuwashika nini?
Mikono.
Kuwashika mkono. Unadhani pale tunafanya nini? Kilichokuwa kinafanyika pale, washiriki hawa ambao hawakuwa wa jamii yetu, jamani, wa nini? Wa jamii yetu, wanakuja kuunganika pamoja nasi. Kwa kufanya vile, tunafanya connection, tunamconnect ambaye hakuwa connected. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
From that point, yule mtu anapaswa kuishi katika connection na washiriki. Si unasikia makanisa wanasema kwamba nani atakuwa mlezi wa halo, atakayemlea. Yote hayo kinachotengenezwa ni connection. Sasa sikiliza, kwenye connection, kila anayebatizwa, kila anayefanya nini? Anayebatizwa, kila mtu anayekuja kanisani, hata wale tutakaobatiza kesho, alikuwa na connection yake. Halo? Ana nini? Ana connection yake. Yaani hata kama ni mchawi alikuwa na connection na wachawi wenzake. Jamani, tuko pamoja? Lakini sisi tulipoenda kuhubiri Injili, tulichokifanya tulikuwa tunafanya kitu kinachoitwa disconnection. Tunamdisconnect na ile connection yake ya nini jamani? Si alikuwa mlevi, alikuwa na connection na walevi wenzake. Sasa Injili imekuja kuleta nini? Disconnection. Kwa kawaida mwanadamu hawezi kuishi bila connection. Hata ninyi mlioko hapa wote ni maconnector. Mmekuwa connected. Bwana asifiwe sana. Sasa tunapomdisconnect kutoka kule, tunamdump hapa kanisani, hawi connected, anabaki anahenga na lazima arudi kwenye original connection. Jamani, Bwana asifiwe sana. Si unakumbuka sabato ya kwanza anakuja kwa nguvu, sabato ya pili asipokaribishwa vizuri, sabato ya tatu anaanza ku Halo? Na kwa siku zote elewa kwamba mtu akisha, kwa sababu mwanadamu kwa kawaida hawezi kuishi bila nini? Bila connection. Yaani lazima tu amehusianishwa, ameshikamanishwa mahali fulani. Akishaona kule nilikuwa na watu wenzangu, tunaimba wote kwaya KKT, au tulikuwa tunaimba si kwaya wapi, tulikuwa tunafanya nini, anaanza kukumbuka yale, kwa sababu hapa connection imefanya nini? Haijafanyika. Jambo la pili, kutunza. Jamani, kufanya nini? Kutunza. Kutunza. Kutunza ni katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 fungu la 14 hadi 16. Kutunza, kanisa linalotunza, kanisa lenye mwelekeo wa upendo kwa wale ambao wako ndani ya kanisa linafanya vizuri katika kuwatunza. Kutunza ni zaidi ya material wise, is the matter of psychology. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kutunza. Jamani, kufanya nini? Kutunza. Tumeshawa connect. Jamani, sisi tumewa connect sasa eh? Tumefanya connection. Na kumbuka tuko kwenye kipengele kinachosema mahusiano. Jamani, manini? Mahusiano. Mahusiano yoyote yanajengwa. La kwanza tulisema ni connection, ya pili ni nini? Kutunza. Kutunza. Sasa sikiliza. Kwenye kutunza ni rahisi sana, na hizi hatua zinafuatana hivyo hivyo. Huwezi ukakitunza kile ambacho haujawa connected nacho. Halo? Jamani, Bwana asifiwe sana. Hata wewe ambaye ume maintain namba yake kwenye simu yako ni kwa sababu kuna connection. Halo, kuna nini? Connection. Huwezi ukakitunza kitu ambacho haujajiconnect nayo. Hakuna, haiwezekani. Kwa hiyo baada ya kuconnect tunakitunza. Hujawahi kusikia mtu anakupigia kwa namba geni? Halo, namba nini? Namba geni. Unavyoipokea namba, nazungumzia habari ya caring, habari ya kutunza, habari ya kujali. Jamaa, tuko pamoja?
Unaona tu namba ni mpya. Kwanza unaweza usipokee. Ukibahatika kupokea unaanza tu kusalimia. Halo. Si haufahamu sasa, au sio? Lakini yani mpaka baadaye atakapojitambulisha, mbona umeni? Unasema basi bwana samahani, sikujua bwana imekuja namba namna gani? Namba geni. Baada ya kujua kwamba aliyekupigia uko na connection nani, lugha inafanya nini? Inabadilika. Kwa hiyo haiwezekani kutunza kile ambacho hauna connection nayo. Mshiriki huyu tukishamconnect, yule mshiriki yuko connected, ni rahisi kutunza. Kanisa limetengeneza mifumo mbalimbali. Kwa mfano, tunaposema chama cha ambassador, jamani, chama cha nini? Ambassador au YA au PF, yote haya ni connection. Halo, ni nini? Kuna madarasa ya shule ya Sabato yanasema ni watu ngapi hadi ngapi? 6 mpaka ngapi?
8.
6 mpaka 8. Tungekuwa na muda au siku zingeendelea, ningekupatia dalili za watu ambao wanaliacha kanisa wanaanzana na nini. Ngoja nikuambie tu moja, ziko mambo kama 7 ya wale, yani dalili za mwanzo zinazoonekana wakati mtu anataka kuliacha nini? Kanisa. La kwanza atakachoweza kulifanya, anaanza kujidisconnect. Atakachokifanya ni kwamba kama alikuwa kwenye madarasa ya watu 6 hadi ngapi?
8.
Hadi 8, anaanza kujitenga na darasa la watu 6 hadi 8. Na viongozi mlioko hapa, msipende sana watu kushabikia madarasa yale ya population ile. Ile population inaitwaje ile? Yaani ule mkutano mzima. Ukishamwona mtu anashabikia sema kwamba yes, safi sana. Yaani mjadala wa lesson leo ufanyike kwa ujumla. Wale wanaofurahiaga sana yale ule discussion ya lesson ya pamoja, kuna wasiwasi. Huwa hawataki connection. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hata kijana akitaka kuliacha kanisa, utakuta kwamba anaanza kujidisconnect na vijana wenzake. Alikuwa ambassador, sasa haji kwenye nini? Chochote kinachoanza na kurudi nyuma kinaanza na disconnection. Kwa hiyo jambo la pili ni caring, kujali, kutunza. Sasa tayari imekuwa connected, unatunzaje? Ina mata sana. Sasa huwezi ukakitunza isipokuwa umekipenda. Halo, umekifanya nini? Umekipenda. Chochote unachokipenda utakifanya nini? Utakitunza. Utakitunza. Hadi leo hapa sijui na miaka mingapi tangu nimemaliza shule ya msingi. Liko daftari langu moja ninalo hadi leo. Nakumbuka nilipokuwa nimeanza kuandika kwa kalamu ya wino, nilianza sijui ni nini. Nakumbuka tu ile title sijui ni Kiswahili au nini, Sungura Mjanja. Ile shairi la Sungura Mjanja ndio mimi nilianzaga kuandika na kalamu ya nini? Ya wino. Ndio niliruhusiwaga yani. Ilikuwa ni penseli zile zingine zote, ila kuanzia Sungura Mjanja ndio hapo sasa ndio nilianza. Kale kadaftari hadi leo ninako, ninakapenda sana. Halo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani zingine zote nimeshazichoma. Yaani nimeshazichoma zingine na nini hazina kazi na zingine hata saa hazionekani, ni miaka mingi hiyo, lakini bado kale kakitu nimeka maintain. Kwa sababu kalianza mianzo mipya. Ndio maana hadi leo naandikaga kwa kalamu ya wino. Usipokipenda hauwezi kukitunza. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa kuna mtu mmoja jana alisema kwamba tukiita waimbaji, jamani, wa nini? Waimbaji wanafanya effort kwetu. Alafu baadaye wanaondoka, wanatuachia wale nini? Jamani, si ni wale waliobatizwa sasa? Si unakumbuka tunaalikaga kwaya inakuja kufanya effort kwenye eneo lako la kanisa, au sio? Baadaye wao wanafanya nini? Alafu baada ya hapo wale walioletwa na kwaya hiyo wanafanya nini? Si wanarudi nyuma, au sio? Unajua kwa nini wanarudi nyuma? Wale watu walikuwa connected na wale watu, la kwanza. La pili, caring yao walikuwa wana be cared. Si unakumbuka Waadventista wa Sabato tukiwa kwenye viwanja vya effort tunavyokuaga eti? Halo? Sasa wakiletwa kwetu na sisi ambao hatujawa connected nao, hata hatuwajali. Kuanzia hapo wanaanza kupotea. Jambo lingine la tatu kwenye eneo la kutengeneza yale mahusiano, Yesu alichokifanya inaitwa shiriki, participating. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Church that encourage participation Value the gift and the skills of their fellow human beings and create room for them to take part in forming all aspects of church life. In this way, they foster a sense of belonging and identification with church. Kanisa linaloshirikisha, jamani, linalofanya nini? Linaloshirikisha, linalojali karama na skills za watu wake, inatengeneza mazingira room kwa wale watu kuchukua au kutengeneza maisha ya kanisa, na hivyo basi inatengeneza ile identity, belonging. Kanisa ni la kwake. Jamani, kanisa ni la nini? Jamani, kanisa ni la nini? Ngoja nikwambie, kuna nguvu kubwa katika kushirikisha. Jamani, kufanya nini? Kuna mtu mmoja anasema kwamba kila wakati inaonekana kuna watu special wanaopewaga kazi kanisani. Jamani, watu namna gani? Watu special. Yaani kazi yote ikifanyika utakuta ni fulani kanisani, shemasi mkuu ni yule wa miaka nenda nenda rudi. Ni yule yule, yaani asipochaguliwa huyo, hata hadi yeye mwenyewe anajua kwamba asipochaguliwa yeye mambo hayafanyi nini? Hayaendi. Sasa ili kutengeneza relation kwenye kanisa, mahusiano, lazima kila mtu ashiriki. Kumbuka Wakorintho wa kwanza 12 inataja zile karama za nini?
Karama za Roho.
Karama za Roho. Mwingine, halo, hebu tajeni sasa. Wengine walimu, wengine kitu gani? Wengine wainjilisti, wengine neno la wachungaji, wengine imani, wengine sijui ukarimu, wengine sijui kitu gani. Kila mtu a participate. Actually, ngoja niwaambieni, human psychology, saikolojia ya mwanadamu ni saikolojia imejengwa katika kutambuliwa. Alo, kufanya nini? Kutambuliwa. Ndio maana hata mtoto mdogo sana akishazaliwa hajafundishwa namna ya hajafundishwa chochote, ila akifanya jambo hata kama ni ovyo, lazima aje kuonyesha kwa mzazi. Anachokitafuta pale sio kitu kingine, hataki malipo, ila anataka tu umtambue. Anaweza kutengeneza tu katope fulani hivi na nini na nini, alafu anakuonyesha kwamba unaona. Halo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Anafanya tu kituko, yani anafanya kitu lakini analileta mbele ya mzazi yule mtoto akitaka tu kwamba afanywe nini? Atambule. Na ukosee umdiscourage, tayari umeshamharibu kisaikolojia. Ila ukimwambia kwamba umefanya vizuri, baadaye atakuletea kitu kingine tena, kwa sababu ana demand. Yani human psychology ina demand. Yani hata nyie hapa jamani, Bwana asifiwe sana. Hata nyie hapa mlivyokaa, yani mnahitaji kutambuliwa. Bwana asifiwe sana. Iko tu hivyo, yani by nature iko. Sasa kama ndio hivyo sasa, uhakikishe lile community yako ulio nayo ina participate, inashiriki, ana uwezo fulani. Ngoja niwaambieni, yoyote anayekuja kwenye hili kanisa Bwana amemleta kwa makusudi. Kwa sababu kanisa ni mwili wa nini? Mwili wa Kristo. Shida ni namna ya kudetermine huyu anafaa wapi. Na kwa kuwa hauwezi haji na orodha, haji na application ya kwamba mimi ninaomba nipewe ushemasi, ninafaa kuwa shemasi, ninafaa kuwa bawabu, ninafaa kuwa mzee wa kanisa. Kazi utakayokuwa nayo ni kumshirikisha, ndipo itakapojulikana huyu mtu anafaa kwa jambo hili. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa sikiliza, kuna hili nadhani watu wa USA wanaweza kufahamu. Watu wa USA wale wanaweza kufahamu. Tulikuwa na effort juzi juzi hapa, ile ya kule kanisa la Magadirisho. Wangapi nakumbuka wale watu wa USA? Tulikuwa na effort fulani ile Magadirisho mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5. Sasa sikilizeni niwapateni. Hiyo ndio current taarifa ya hivi karibuni ya habari ya kushirikisha. Jamani, habari ya kufanya nini? Kushirikisha. Kwenye kale ka effort tukawa tunahubiri. Sikiliza sasa, nazungumzia nguvu ya kushirikisha. Hao vijana wa USA wanaweza kuwa wanafahamu. Tunahubiri. Wiki ya pili ilipofika, mama moja akawa anakaa, tunafanya kwenye eneo la kijiwe fulani hivi. Sasa alipokuwa amekuja akawa anasikilizia kwa mbali. Jamani, anasikilizia kwa nini? Anakaribishwa lakini haji. Anakaribishwa lakini hafanyi nini? Haji.
Akaja siku ya kwanza anakaa kwenye kiti chake pale pale. Akaja siku ya pili, siku nyingine ikatokea wale wainjilisti wakampelekea kiti. Halo, wakampelekea nini? Wakampelekea kiti. Nakumbuka ilikuwa ni kiti ya blue na mimi nilikuwa mimbari, nakumbuka hiyo scenario. Sasa kwa sababu alikuwa anakaa tu, alikuwa anakaa kwenye nani za namna hii za yale majengo pale kwenye yale maduka. Alipopelekewa kiti, halo, si akapatiamo nafasi ya kukaa kwenye nini? Kwenye kiti. Unajua ukishakaa kwenye kiti cha Wasabato lazima uokolewe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tunaenda kwenye matendo ya huruma, ngoja niwakumbushe. Sabuni ya Mwadventista Msabato ukifulia nguo lazima uwe Msabato siku fulani. Jamani, Bwana asifiwe sana.